Polisi mjini Kitale wanachunguza tukio ambapo afisa mmoja wa idara ya magereza ameripotiwa kujiua kwa kujipiga risasi katika eneo la Lessos viungani mwa mji huo wa Kitale. Huyu hapa Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Maiti ya Elias To, askari wa gereza la Medium Prison mjini Kitale, ilipatikana katika nyumba yake ya kukodi eneo la Lessos viungani mwa mji wa Kitale asubuhi ya leo. Afisa ambaye amehudumu miaka 3 pekee.
Hakunionyesha ako na shida juu kuongea, amekuwa tu akiswitch simu, na nimejaribu kumtafuta nikimwambia ikiwa kuna uwezekano ako na shida, shida ni kuongea. The problem spoken is a half so, is a half so.
Watu wakaanza kuuliza wapi fulani, ndio wakaanza kususpect, waje tukimbie kwake kwanza, maybe anaweza kuwa ameenda kutumia bunduki kwa uhalifu. So kufika kwa nyumba, nilienda mimi mwenyewe asubuhi saa 11 asubuhi na nikapata ako kwa nyumba yake ameshalala amejipiga risasi.
Inashukiwa kuwa mwenda zake alijitoa uhai kutokana na msongo wa mawazo, kwani kulingana na msimamizi wa nyumba aliyokuwa akiishi hakuwa amelipa kodi kwa miezi 2 na pia alikuwa ameomba uhamisho kutoka kituo chake cha kazi.
Amekuwa akilipa on time, of late ndio amechelewa kuanzia mwezi wa tuko Novemba, Oktoba kulipa na sasa na hii Novemba. Si unajua wanastahili kulipa before ukae, ananiambia pesa inaingia 20th.
So wakati alihitaji kuomba transfer tulimsaidia, na hiyo transfer yake ilikuwa on the process from the authorities, our authorities.
Wataalamu wa masuala ya ushauri nasaha wakiwataka maafisa usalama kutafuta ushauri wa kisaikolojia iwapo wanakumbwa na msongo wa mawazo ili kukabili hali hii siku za usoni.
So kama wewe pia ni family member unakaa na mtu ambaye amesongwa na mawazo, try to speak to the chief pastor, mtu mwenye anaweza kupatia mawaidha ili umsaidie, sababu kuna watu pia nayo ni secretive, hawataki story yao ijulikane.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia yanaitaka idara ya usalama wa ndani kuwapa maafisa wa usalama ushauri nasaha ndiposa kuepuka swala kama hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.